Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch, huyu ni mwanadada mrembo kabisa kutoka pale 254 nchini Kenya. Ameonyesha yeye kuwa ni tofauti na watu wengine, hasa baby mamas wengine wa Diamond, ambapo kwa namna moja ama nyingine ni baby mamas ambao wameonekana kabisa kwamba ni kama wanajaribu kujionyesha kabisa kwamba ni wazuri, lakini kwa yeye mwenyewe inaonyesha kabisa kwamba ni tofauti kidogo na baby mama wengine, mfano Zari, Hamisa, Wema pamoja na Zuchu. Sasa kitu kinachoonekana ni kwamba huyu Tanasha Donna Oketch ameweza kuonyesha picha akiwa katika bafu moja, au sio? Nadhani hiyo ni sehemu ambapo yeye mwenyewe alikuwepo, na tunaona na alikuwa anasikiliza pale nyimbo ya Victory ya Rosemary, Savage Victory, ambapo alikuwa amevaa nguo ya kitenge, unajua ni African vibes, au sio? African culture, au sio? Ni kwamba alikuwa amevaa Kiafrika zaidi. Tunaona pale kuna Black Panther pale, lakini pia tunaona ameshika simu yake huku akiwa anajisnap. Hii ni pose tu ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine wengi wamekuwa wakipiga picha tofauti tofauti, na wengine wamekuwa wakijitofautisha na watu wengine kutokana na mionekano yao, kwa sababu ukiangalia kwa upande mmoja au mwingine tunaona Tanasha Donna Oketch ni tofauti. Huwezi kumweka Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari, kwa sababu tunaona kwa upande mwingine ni kwamba Tanasha bado ni mdogo, she is young and beautiful, au sio? Yeah, kwa hiyo sasa hivi ni kwamba yeye sasa hivi ameonekana kuji upgrade na kuonekana kabisa kwamba mambo yanakuwa super. Shape yake matata inaonekana kabisa imefiti katika ile nguo, na tunaona kabisa kwamba ameshikilia mlango huku ameshika simu, na kwa kweli ametokelezea kinoma noma. Na hii ni staili mpya ya nywele. Sasa kwa namna moja ama nyingine tunaona katika staili yake mpya ya nywele tunaona imemtoa balaa, yani amependeza kweli kweli, na tunaona ni wanawake ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya muziki, na hasa ukizingatia kwamba ndio kwanza mambo ndio yanaanza. Kwa hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha anajua nini cha kufanya. Sasa basi unaambiwa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi anajiandaa kabisa kuenda kimataifa zaidi, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba inabidi aweze kujionyesha kwamba ni tofauti, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anavaa outfit ambazo kwa namna moja ama nyingine zinamkaa. Sasa basi kupitia ukurasa wake wa Instagram hajaposti kitu kipya, na tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kwamba kwa jinsi ambavyo inaonyesha kabisa ni kwamba ameonyesha kabisa kwamba yeye ni beautiful. Lakini pia tunaona kuna picha ambayo aweza kuiposti ya mwisho akaandika leave me I am at work, leave me alone I am at work, niko kazini, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba hataki usumbufu, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hataki mtu ambaye anamkwaza, au sio, kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu tunaona anajiandaa kuja kutoa album yake, nadhani kama sio album basi itakuwa ni EP kama ilivyo ya 4. Hii EP ya Tanasha inaenda kwa jina la This Is Me. Imechukua muda mrefu kidogo kukamilika kutokana na jinsi ambavyo yeye mwenyewe amepambana kuhakikisha kabisa kwamba EP hiyo inakuwa na viwango vya kimataifa, lakini sio kitaifa tu, vya kimataifa ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinamfanya kuwa mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo yeye kwa kipindi hiki tunaona amejiandaa kabisa kuhakikisha kabisa kwamba EP yake inakuja vizuri. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine ni kwamba amekuwa akijiweka katika category za wasanii wa juu kabisa, first class, na kuhakikisha kabisa kwamba sasa hivi anapambana na giant, wasanii wakubwa. Kwa mfano ukiangalia hapa East Africa kuna wasanii wengi sana. Tunazungumzia Nandy, tunazungumzia Zuchu, tunazungumzia Nadia Mukami, Nikita Kering, Diana Marua, wengine kibao. Sasa tunaona katika hiyo category tunaona kuna mbaya wake Zuchu, ambapo tunaona ni msanii kutokea pale lebo ya Wasafi, au sio? Kwa hiyo tunaona anapambana naye vizuri sana. Sasa basi, hii inaashiria kabisa kwamba Diamond kwa namna moja ama nyingine ni kama anamtumia Zuchu kama fimbo ya kumchapa Tanasha, kwa sababu ameona kabisa kwamba age ya Tanasha pamoja na Zuchu zinaendana, kwa hiyo anataka aweze kuwapambanisha, na hii yote tu ni kuweza kuchangamsha game na kuhakikisha kabisa kwamba anazungumzwa yeye kila siku, kwa sababu hawa wote kwa namna moja ama nyingine ni watu wake wa karibu kabisa, ni watu wake karibu kabisa ambao kwa namna moja ama nyingine wanazungumziwa kuwa na mahusiano naye, lakini yeye mwenyewe Diamond tunaona ni kama hataki kusema kwamba yupo katika mahusiano, au sio? Na tunaona kwa Tanasha sasa hivi tunaona na focus zaidi na muziki, lakini pia katika swala zima la mapenzi hataki kabisa kwa kipindi hiki, kwa sababu anataka kufocus kwenye kazi na kazi ndizo zitakazo muokoa, kwa sababu tunakumbuka aliwahi kufanya kazi na Diamond, lakini mwisho wa siku waliishia tu kugombana na kumwagana. Baada ya kumwagana mwisho wa siku tunaona Simba kama Simba kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba ni kama aliamua kuwa single. Kwa hiyo baada ya kumwagana na Tanasha wakaamua kuwa single. Kwa hiyo kila mtu akawa single kivyake, japo Tanasha tunasikia kuna mahusiano na Omah Lay, lakini inasemekana kwamba za chini ya carpet ni kwamba Omah Lay pamoja na Tanasha mambo yameonekana kuwa magumu, kwa sababu kuna kaugomvi baridi kako ndani yao. Lakini kingine ni kwamba ana focus sasa hivi na muziki. Muda wowote tutakuja kuona kazi mpya kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, ambapo katika kazi hizo nadhani kutoka kuna ngoma zake 6 au 7 hivi, kuna moja ama nyingine atakuwa ameziandaa kwa ajili ya mashabiki zake, na katika ngoma hizo zitakuwa ziko katika mtindo tofauti tofauti, lakini pia kutoka kuna collab tofauti tofauti. Kwa hiyo yeye kaonekana kuwa ni mzuri, na hii inaonyesha kabisa kwamba huwezi kumfananisha na Zuchu, au sio? Yani huwezi kumfananisha na Zuchu. Kama unabisha, dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kuweza kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media kila siku.